Tena na Feisal Salum Feitoto kutoka katika viunga vya Msimbazi. Tuko na mwamba GB 64. Bwana GB, kwema kwanza ndugu yangu?
E bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Ah, mimi niko vizuri.
Bwana, tetesi ni kwamba Feisal Salum vigogo matajiri ndani ya Simba Sports Club wanataka kumng'oa pale Azam.
Unajua hakuna asiyetamani kuwa na Feisal Salum. Feisal Salum ni mchezaji wa daraja la juu sana. Umeelewa? Isipokuwa anaangushwa na klabu, aina ya klabu anayofanyia anayochezea. Yaani Feisal kama mfano, kama angelikuwa kwenye nchi hizi za ambazo ziko kwenye World Cup, Feisal sasa hizi tungekuwa tunamzungumzia yuko Marekani. Si umeelewa eh? Anajiandaa katika kucheza nini? Kucheza michuano ya World Cup. Sifa zote za kucheza World Cup anazo. Hata sasa hivi umchomoe, umpeleke Senegali, umpeleke Ivory Coast, umpeleke nchi yoyote ambayo ilofuzu, Kongo, Feisal anacheza World Cup vizuri tu. Yaani ana kila sifa unayojua wewe. Unakumbuka Manuel Amunike alizungumza nini kuhusu Feisal?
Yeah. Alikuwa kocha wa Stars.
Alikuwa kocha wa Stars Emmanuel Amunike yule Mnigeria. Alikwambia kabisa huyu Feisal huyu ana uwezo wa kucheza hata Barcelona. Sasa kama mchezaji Emmanuel Amunike, legend wa Barcelona na legend vile vile wa timu ya taifa ya Nigeria, captain, anakuambia vitu kama hivi kwamba huyu tena kipindi kile anamzungumzia ni miaka kama 4 nyuma. Sasa vipi Feisal huyu sasa hivi ambaye ameshakomaa, ashagain experience kubwa. Si umeelewa? Mimi nilishazungumza, ukimsajili Feisal ni sawa sawa umetoa bilioni 3 au 4 kwenda kusajili wachezaji watatu au wanne tena wa kimataifa. Si umeelewa? Kwa sababu Feisal anakuofa namba hizi. Yaani ukiwa na Feisal ndani ya timu huna shaka na namba 6, huna shaka na namba 8, huna shaka na namba 10, huna shaka hata na namba 9, huna shaka na winga ya kushoto au winga ya kulia. Namba 5 zote ana uwezo wa kucheza vizuri tu. Si umeelewa? Kwa hiyo na ukubwa wa Simba unaokuja, Feisal anakuja Simba.
Feisal?
Anakuja Simba.
Jayrutty amekuhakikishia haya?
Mwamba siku zote. Unajua msimu wa mwaka jana, yani kakosoa kidogo tu. Na kutokana na kile kipengele cha wazee wa njano na kijani.
Ya bilioni 1 ile.
Ehe, ndio kilichopelekea, umeelewa bwana? Kilichopelekea shida sio bilioni 1. Shida wangeweza kumfanya chochote Feisal asicheze katika kiwango chake. Yaani pamoja swali waliweka kipengele cha bilioni 1 lakini bado akawa hawataki. Yaani Feisal aje Simba, wanajua Simba inakuja kuimarika. Si umeelewa? Ndio maana watu wakafanya nini? Wakamwacha. Na haya mazonge yaliokuwa yanaendelea. Unajua Simba tumepitia vipindi vigumu sana katika kutengeneza katiba mpya. Kwa viongozi hawakuwa pamoja. Mabosi hawakuwa pamoja. Si umeelewa? Lakini sasa hivi kutokana na hii katiba yetu mpya, kwa sababu ligi ikishaisha tu katiba mpya inaanza kutumika. Si umeelewa? Kwa hiyo uwekezaji utakuwa mkubwa sana ndani ya Simba. Kwa kumsajili mchezaji kama Feisal ni kitu kidogo sana.
Moja kwenye ahadi ambazo alitoa Jayrutty alisema kwamba atasajili mchezaji ambaye ni kipenzi cha mashabiki wa mnyama Simba. Hivi wewe GB 64, wewe ni shabiki wa mnyama. Mchezaji gani ambaye ni kipenzi cha mashabiki wa Simba lakini hayupo Simba kwa sasa?
Wewe unamjua tu, ila unaniuliza unataka mimi nitoe maneno yangu.
Nataka nikusikie wewe.
Feisal ndo kipenzi cha wana Simba.
Yuko Azam lakini anapendwa sana na shabiki wa Simba.
Yaani Feisal ni kipenzi cha watu wote wa mpira. Sio watu wa Yanga, sio watu wa Simba, sio watu wa Azam, sio watu, yaani yoyote unayemjua wewe anayependa mpira, huwezi ukamchukia Feisal.
Hapa
Feisal ni kipenzi cha wana Simba.
kwa hiyo Jayrutty alikuwa anamaanisha Feitoto.
Anamaanisha Feitoto.
Okay.
Na msimu wa mwaka jana nimekwambia akakosekana kidogo, lakini msimu huu Jayrutty lazima apite naye. Sasa kama mtu kaleta basi la bilioni 2.7.9 hivi anashindwaje kumleta Feisal? Kama ameamua kutufurahisha wana Simba, katuletea basi. Unajua, ngoja nikwambie, Jayrutty anachokifanya ni kutaka yani anafanya ile transformation, real transformation. Sio transformation hii ya uongo uongo ya maneno ya kwenye laptop au ya hey hi. Yeye anafanya real transformation. Si umeelewa? Na ndio maana inawezekana ikawa Feisal mwaka jana akamwambia Jayrutty kwamba bwana, siwezi kuja Simba alafu nipande Yutong. Nishazoea Isla.
Kashazoea Ilizlas ya Azam. Kwa hiyo ndio maana ametanguliza kwanza Ilizlas. Sio, umeelewa?
Okay.
Hapo Faisal anakuja nyuma.
Sasa anakuja nyuma.
Yaani Jayrutty ninavyofahamu mimi, kwanza hakuna mwaya mjinga, hakuna mwaya senda shule, hakuna mwaya muongo. Hapo mwaya anapenda kitu chake kiwe bora. Jayrutty Simba ni ya kwake. Tangu tuko shule Jayrutty anaipenda Simba. Kwa hiyo anataka kuiona Simba kama lidude fulani vile, dude likubwa hivi.
Kubwa.
Lazima uone wachezaji kama kina Faisal sasa. Hivi kwa mfano haya Jayrutty tap kamchukua Faisal kamleta hapo. Kutakuwa na kelele katika kuuza jezi?
Hapana.
Zitakuwepo?
Yes,
Jezi zinauzika tu, hata jezi zote usichape Faisal Faisal, hakuna jezi itakayokaa.
kuna ule utaratibu nimeona baadhi ya timu kubwa wakisajili mchezaji mkubwa wanaandika jina la mchezaji.
Bwana Jayrutty akitoa hata bilioni 2 akamnunua Faisal, namhakikishia mimi aweke jezi za Faisal ziuzwe laki.
Jibi sina laki moja jibi jezi hiyo hapo pale laki.
Hivi ngoja subiri. La, mimi nanunua.
Laki hiyo jibi.
Nanunua. Yaani Jayrutty atoe pesa au Mo atoe pesa wamnunue Faisal.
Amlete pesa.
Chukua jezi 200,000 tu. Tia jina la Faisal na namba 6.
Afu hizo 100,000.
Alafu uzwe laki, tunarudisha hiyo hela sisi.
Jibi kwenye laki hapo jibi ya jibi. Jibi laki.
Ngoja, jezi nyekundu iliuzwa shilingi ngapi mwaka jana? Au umejisaulisha?
Ilifika 70,000.
Silifika 70,000. Sasa 70,000 mimi kwa sababu ya Faisal niongeze 30,000, inashindikana nini? Mimi 70,000 nilinunua mbili, ya kwangu na ya mke wangu.
140,000.
140,000. Nishindwa kutoa 200,000 mimi kununua jezi ya Faisal. Yaani asipige chapa from Europe. Jayrutty namwambia from Europe. Toa bilioni 2 yako tusajilie, hata bilioni 3 tusajilie Faisal. Chukua jezi 200,000 kama umetoa bilioni 3. Chukua jezi 200,000, 300,000. Jezi 300,000 ni bilioni 3. Weka jina la Faisal from Europe na namba 6. Hii special case. Wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba tunazinunua hizi jezi kwa laki.
Mtaweka historia bwana, haijawahi kutokea Tanzania.
Sio, umeelewa? Na nimeshaongea naye na nimeshamshauri
Kwamba jezi ya Fei Toto 100,000.
jezi ya Faisal au yule Karumugisha. Karumugisha anatakiwa bilioni 3. Wewe lete alafu andika jina lake. Waambie wana Simba, niambie mimi niongee na wana Simba. Jezi ya Faisal imetiwa chata ya Faisal inauzwa kiasi kadhaa. Ili urudishe hela yako na inarudi. Tunanunua.
Bwana Jayrutty amekusikia.
Nimemshauri, nimekaa naye mezani, nimeongea naye, kasema sawa nitalifanyia kazi. Na hii nauambia umma. Umeelewa? Faisal msimu huu lazima haje Simba.
Wana Simba kwenye comment wanatuambia
Ngoja kwanza, ulimsikia msemaji alisemaje?
hakuna timu inayotamani isiyotamani kuwa na Fei Toto. Ashumu hapa.
Assume timu yako. Assume timu yako. Hapa una Faisal, huku una Libesegwe, huku una Haula, hapo una Chama chini yake. Juu una Mpanzu. Force number 9, hatutaki namba 9 sisi. Si mpela mpela tu. Namba 9 anatukaba. Weka Mpanzu pale juu. Nyuma ya Mpanzu unaweka Chama. Chini yake unaweka Faisal, kushoto unamweka nani? Haula, kulia unamweka Libesegwe. Anafungwa mtu goli 15. Mimi nakwambia wallahi wa billahi.
Simba hiyo.
Hii Simba ya ubingwa national yumo msimu huu. Sisi tunaenda ku take over ufalme wa nini? Ufalme wa nani wa Afrika. National kashadondoshwa tayari. Tulianza kumdondosha nani?
Wydad, Raja,
Wydad Casablanca. Raja akadondoka.
Zama.
National kadondoka. Zamalek kadondoka.
Hapo mnadondosha vigogo.
Umeelewa? Sasa hivi tunakwenda wapi? Tunaitaka ile nafasi, ndio maana mwaka huu lazima tuchukue ile kombe. Huwezi ukawa na hao watu nilokuambia, yani hao watu watano hao. Yaani Haula, Libesegwe, una Mpanzu juu pale, Chama chini yake, afu chini kabisa kuna Faisal anasubiria Libonzi. Alafu klabu bingwa usichukue. Una Lushindiruku una Tule. Umeelewa? Una Kapombe akichoka anampisha yule mtoto wa Azam. Kushoto una Kibabage. Golini huku una Kamara, alafu una Jibri Kasali, kwa sababu sheria tayari makipa wawili tushapeleka maoni humo ndani.
Na wewe umepeleka maoni.
Hey.
Unahitaji magolikipa.
Hey, magoli sheria, magolikipa wawili wa nje tunahitaji. Tunalitaka kombe.
Na inawezekana.
Hey, Kamara tayari kashaongezwa miaka miwili, Jipi Kasari yupo. Huyu anatoka, huyu anaingia, huyu anatoka, huyu anaingia. Hakuna majeruhi hiyo. Lazima tulichukue kombe msimu huu.
Sawa, Jibi, umeiona Simba yako sasa na tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili. Ni maeneo gani ambayo ungeona wewe Simba Sports Club wafanye maboresho zaidi?
Juu namba 9 tupate midfield. Umeelewa bwana? Alafu upande wa kulia huu na Tairi Chilambo anatakiwa hapo. Watu ambao wenye kariba ya Kapombe. Si umeelewa hapo? Na namba 6. Wachezaji watatu au wanne tu.
Wachezaji wachache tu.
Wawili wa ndani, mmoja wa ndani, wachezaji watatu wa nani? Wawili wa ndani, wawili wa nje. Basi hakuna hapa mchezaji rundo, hatutaki. Si umeelewa? Yaani aje mtu achukue nafasi ya Soa. Aje mtu achukue nafasi ya nani? Ya yule Nabi Kamara. Kachemka yule kashindwa kumconvince mwalimu. Aje mtu achukue nafasi ya Alassane Kante. Si umeelewa?
Patachimbika hapo.
Pata chimbika.
Bana, kuna tetesi pia zinamhusisha msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba huenda akaondoka. Mlikuwa naye kwenye kipindi kigumu kweli kweli, alikuwa anaibeba Simba mabegani. Hizi tetesi zina uhalisia wote, na kama ni kweli, je, itakuwa vipi JB64?
Unajua watu wa Yanga wakikosa, wakiona mambo yao hayaendi sawa, huwa wanaanzisha propaganda. Ahmed Ally ni Simba, Simba ni Ahmed Ally. Kumpata mtu design ya Ahmed Ally ni ngumu. Sijui huko ndani kuna nini, wanajua wenyewe viongozi kama vipo, lakini mimi ninachofahamu hakuna chochote kinachoendelea na hakuna jambo lote linaloendelea kuhusu Ahmed Ally. Ahmed Ally yuko ndani ya Simba, ni propaganda tu wanazieneza. Yule mwamba ni ngumu sana kumpata msemaji design ya Ahmed Ally. Yaani timu imepotea miaka 4 lakini bado ana uwezo wa kuconvince watu wana Simba twende wapi? Twende uwanjani. Ni ngumu sana. Yaani ni ngumu mno. Kile ni chuma, kile ni chuma cha maneno.
Inaweza kuwa ni propaganda kutoa mchezoni.
Umeelewa? Yaani ni propaganda kuwatoa wana Simba mchezoni, kwa sababu hapa ujue kuna swala la uwanja, watu wajisahaulishi. Kuna uwanja hapa wa Hei Hai ulionyeshwa kwenye laptop. Ule uwanja ule ndio unaanzisha mambo mengi sana. Mkigusia tu uwanja vipi, watu wanaanzisha propaganda zingine. Yaani watu wajisahau, tuendelee na masuala ya Simba tu. Si umeelewa? Na ili basi lilivyokuja ndo kabisa limefufua ile mambo ya uwanja. Wana Yanga wenyewe wanataka uwanja. Si umeelewa? Kwa hiyo mambo ya uwanja haya ndiyo yanayopelekea hizi propaganda zote ziendelee. Ahmed Ally hawezi kuondoka Simba kwa sasa.
Inasemekana Israel Patrick Mwenda pengine msimu huu anaweza wakachana naye Young Africans.
Mimi baada ya kufanya kosa lile la siku ile, sawa, lile ni kosa la kimpira, ile mechi ya dabi, nikajua tu kabisa huyu hana maisha ndani ya Yanga.
Yanga hawana uvumilivu.
Si umeelewa? Yanga hawana uvumilivu. Wamejisahau. Sisi Kijili alijifunga, lakini alikaa msimu mzima mpaka akamaliza fresh. Tena akajifunga, sio yule yule kanyang'anywa mpira, kakutana na Chama mwenye akili nyingi, kamdanganya kamnyang'anya. Sio yule tu, hata yule Edmund John hana maisha ndani ya Yanga. Yanga mimi nawafahamu. Umeelewa? Anakosa gani sasa Israel Mwenda?
Aliomba radhi, lakini
Kawaomba radhi. Kwa hiyo wao wana akili zao, wanajua kwamba da huyu bwana kahusika. Sasa sio uhusike, timu yako hiyo ni timu ya aina gani?
pengine inaweza kaenda mpaka kwa Mwamnyeto sasa kama ni hivyo JB64.
Pale nakwambia watu watatu, Mwamnyeto. Huyu Mwamnyeto anasubiriwa Simba ichukue ubingwa. Ataonekana yeye ndo alosababisha Simba awe bingwa. Si ndo kaposababisha pointi 3 zipotee? Na Simba lazima awe bingwa. Mwamnyeto hawezi kukaa naye. Ila Mwamnyeto akiachwa tu, viongozi nawaambia beba yule mtu.
Kwamba Simba mbebe.
Haya wabebe. Si umeelewa?
Mwamnyeto.
Israel Mwenda na Edmund John. Hawa watu watatu hao hawakai ndani ya Yanga. Mimi nakwambia wewe nihakikishie.
Bwana, unadhani Mashujaa anaweza kumzuia Young Africans kwenye mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara?
Bila shaka kule kuna kocha mkubwa Julio.
Isikilize hii kauli ya
Umeelewa?
Alafu
Uhakika kabisa kwa jinsi wanavyocheza na waheshimu iko kwa Yanga.
utupe kitu hapo.
Tena mimi nataka nikwambie Simba wanaweza kuwa na forward kali zaidi kuliko Yanga. Yanga kwangu mimi timu nyepesi ambayo nina uhakika kabisa kwa jinsi wanavyocheza na waheshimu iko kwa Yanga. Tena mimi nataka nikwambie Simba wanaweza kuwa na forward kali zaidi kuliko Yanga.
Yanga kwangu mimi timu nyepesi ambayo nina uhakika.
Umeelewa? Ngoja niwakumbushe kitu, watu wanamsahau Julio. Julio ni kocha mkubwa sana. Unakumbuka Simba na Simba tunataka kuchukua ubingwa hapa, tulicheza na wale nani wale? Walikuwa Mwadui. Simba Mwadui anataka kushuka daraja, alikuja kumfunga Simba 2-0 hapa hapa Uwanja wa Taifa. Julio huyu.
Julio akiwa Mwadui.
Kama mashujaa wataamua wanataka wacheze wakae kwenye uhalisia wa mpira, Yanga mfunge Mashujaa Kigoma. Wala hajaongopa Julio. Fuadi ya Simba ni kali mno.
Kuliko ya.
Ndio maana unaona kuliko ya Yanga, ndio maana tunaona tumewafunga goli 3 kule. Umeelewa? Tena kwa Mbinde, magoli ya kafunga Chama, magoli ya Tabu, Libesegwe, Suleiman Mwalimu. Lakini kwa fuadi ya Yanga, kwa beki ile ya Mashujaa wakiamua, kama wanaamua kae kwenye uhalisia wa mpira, watoe zile nembo za GSM kwenye jezi zao, waamue wacheze mpira kama walivyocheza Dodoma Jiji. Yanga anafungwa Kigoma. Yanga atoki.
Julio anasema Simba wana forward kali kuliko Yanga.
Simba na fuadi kali. Hebu haya. Hebu mchukue Libesegwe, ni nani pale Yanga? Fuadi gani unaweza kufarisha Libesegwe? Hebu nipe Aula. Huyu Pacome alochoka. Pacome alikuwa naye kwa benchi na Haura tangu ako Super Sport. Umeelewa bwana? Super Sport ya nani ya Ivory Coast. Mpaka watu wakachukuliwa wakapelekwa nini? Wakapelekwa ASEC Mimosas, bado alikuwa anakaa benchi kwa sababu ya Aura. Haya, nipe Chama pale. Kuna Chama Yanga? Yupo Chama Yanga? Kuna Mpanzu Yanga? Yule Okelo mchezaji wa mechi ndogo yuko sahihi. Julio, fuadi ya Simba ni kali. Fuadi ya Simba Ilali Bula haijawahi kushinda goli moja. Fuadi ya Simba ni goli ngapi? Mechi moja tu ndo tumeshinda goli moja. Fuadi ya Simba kuanzia goli 2 kwenda juu.
Shukrani sana Jibisi.
Asante sana.